Nileteni kama Erasto Nyoni tunachukua ubingwa. Ni maneno ya kocha wa klabu ya Simba Sport Club, ambapo unaambiwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club FADLU DAVIS katika ripoti yake ya mwisho wa msimu huu amependekeza usajili wa mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, haswa zile za kiulinzi kama alivyokuwa mchezaji wa zamani wa kikosi hicho Erasto Nyoni. Akizungumza kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, afisa habari wa kikosi hicho Ahmed Ali amesema kocha anahitaji mchezaji ambaye atakuwa anaweza kutumika katika eneo la kiungo wa chini na atakuwa pia na uwezo wa kutumika kama mlinzi wa kati na hata mlinzi wa pembeni pale anapohitajika kama alivyokuwa Erasto Nyoni. Maneno hayo yaliweza kuthibitishwa na afisa habari wa klabu ya Simba baada ya kocha FADLU DAVIS kuweza kutoa ripoti yake, ambayo ripoti hiyo ilionyesha kumtaka kiungo kama alivyokuwa Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ambaye aliweza kutumikia kunako klabu ya Simba kwa muda mrefu na kwa uaminifu mkubwa, basi alikuwa ni mchezaji wa kipekee kwa kuwa ndiye ambaye aliyekuwa ana uwezo wa kucheza namba nyingi zaidi uwanjani tofauti na waliopo kwa sasa. Hivyo kocha akadai kwamba anahitaji mchezaji wa aina hiyo ambaye atakuwa ana uwezo wa kutumika katika eneo la kiungo wa chini na anaweza pia kutumika kama mlinzi wa kati na hata mlinzi wa pembeni pale anapohitajika kama alivyokuwa Erasto Nyoni ambaye yeye naye alikuwa anatumika kwa njia hizo hapo, ambapo kwa ripoti ya FADLU DAVIS basi anadai kwamba yeye anahitaji mchezaji huyo ili waweze kuchukua ubingwa, na kama watampata mchezaji wa aina hiyo basi ubingwa watauchukua mapema sana, kwa kuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na kitu uwanjani tofauti na wachezaji wengine ambao wanakuwa wanatumikia namba moja. Ukimpa namba nyingine basi anaonyesha pengo kwamba hawezi namba hiyo, hivyo anahitaji mchezaji wa aina hiyo ili waweze kuchukua ubingwa kwa msimu ambao unafuata wa 2025 2026.